Ahlan wa sahlan wa marhaba, wapenzi wa Kiswahili popote mlipo, hamjambo. Leo hii tunarejelea msamiati ikiwa ndiyo mada yetu kuu, mada ndogo ikiwa sayari. Kufikia mwisho wa wasilisho hili, mwanafunzi aweze kuzitaja sayari katika mfumo wa jua. Pili, mwanafunzi aweze kuyajibu maswali ambayo yanahusiana na sayari. Kwa hivyo jinsi nilivyosema hapo awali kwamba mada yetu kuu leo ni msamiati, na chini ya msamiati mada ndogo yetu itakuwa ni sayari. Kwa hivyo swali ambalo utajiuliza kama mwanafunzi yeyote yule ama mpenzi wa Kiswahili, sayari ni nini? Sayari ni nini? Tumai umejipa jibu ama umejaribu kutumia kamusi kupata maana hii ya sayari. Lakini katika wasilisho langu tayari nimekupa maana ya sayari kwamba sayari ni gimba au dude kubwa linalopatikana angani na hulizunguka jua. Dunia tuishimo ni mojawapo ya sayari. Nitarudia, sayari ni gimba au dude kubwa linalopatikana angani na hulizunguka jua. Dunia tuishimo ni mojawapo ya sayari. Sentensi ya pili inasema kwamba sayari zinazojulikana ni kama zifuatazo. Sayari zinazojulikana ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni zebaki. Utasikia wengine wakiita zaibaki. Kweli kabisa, zebaki au zaibaki. Inayofuata baada ya jua ni Zuhura. Kisha ya tatu ni dunia ambayo tuishimo, na ya nne ni Mirihi, ya tano ni Mshtara au Mshtarii, utasikia wengine wakiita hivyo. Ya sita ni Zohali, kisha kuna Kausi au Uranisi, mwisho kuna Sarteni. Mwanafunzi au mpenzi wa Kiswahili, kuna zile njia ambazo sayari hupita. Njia zinazopita sayari huitwa falaki. Njia zinazopitia sayari huitwa falaki. Hebu itazame picha hii. Picha hii inaonyesha sayari kutoka kwenye jua. Ya kwanza jinsi tumeitaja, kuna zebaki, Zuhura, Dunia, Mirihi, Mshtarii, Zohali, kuna Uranisi, Neptuni na Pluto ambayo mara nyingi tumeambiwa kwamba haipo tena, hatusomi kuhusu hiyo ya mwisho ambayo inajiita Pluto. Kwa hivyo swali nitakuuliza wakati tunaendelea, je, ni sayari ipi kubwa kati ya sayari zote nane? Sayari ipi kubwa kati ya sayari zote nane? Hilo ni swali ambalo utanijibu kwa kutumia macho au na yale maarifa ambayo unayo tayari kuhusiana na sayari zote nane. Hebu tuanze na sayari ambayo inaitwa Zebaki. Sentensi ya kwanza. Hebu tuangalie sifa bainifu za sayari hii. Kwanza, pia huitwa Zaibaki. Sayari hii pia huitwa Zaibaki. Pili, ukaribu kwa jua ni ya kwanza. Sifa ya pili kwamba ukaribu kwa jua ni ya kwanza. Kisha huchukua siku 90 kuzunguka jua. Hayo makuu. Huchukua siku 90 kuzunguka jua. Hiyo ni miezi mitatu tu. Wale ambao tuko duniani ambao tuishimo hapo. Siku miezi mitatu tu. Aha. Hebu tutazame picha hizi. Picha ya kwanza inaonyesha Zaibaki au Zebaki. Picha ya pili bado ni ya Zaibaki. Kumbuka kwamba ukaribu kwa jua ni ya kwanza. Kwa hivyo katika picha ya pili tunaweza litazama jua liko pale. Kisha sayari ya pili ambayo ni Zuhura. Zuhura kwa kila mara nyingi kwamba hata wale ambao wanaitwa jina Zuhura kutokana na kwamba na urembo wao. Hebu tuangalie, je, hii sayari ina urembo kama jina linavyosema? Sifa bainifu ya kwanza ya sayari hii ni kwamba pia huitwa ng'andu au nandu. Zuhura pia huitwa ng'andu au nandu.
Ukaribu kwa jua ni ya pili. Sayari hii ukaribu kwa jua ni ya pili. Tatu, tunapata kwamba huchukua siku 225 kuzunguka jua. Huchukua siku 225 kuzunguka jua. Kisha hebu tukitazama picha hii, picha hizi tunazozitazama ni zile zinazoonyesha Zuhura yenyewe, sayari yenyewe ya Zuhura pia ambayo tumesema inaitwa Ng'andu au Nandu. Picha kweli zapendeza kama Zuhura. Aha. Sayari ya tatu ambayo ni dunia tuishimo, sifa bainifu, waweza mtajia mwenzako sifa bainifu za sayari hii kwa kuwa tumo ndani, tunaishi ndani ya hii sayari ambayo inaitwa dunia. Hebu tuone, najua umemtajia mwenzako. Ukaribu kwa jua ni ya tatu, kweli kabisa. Kisha ina hewa ya kutosha. Hewa ya kutosha kumaanisha inawatosha binadamu, inatosha binadamu, inawatosha binadamu, pia mimea, bila kuwasahau hayawani au wanyama. Tatu, binadamu na viumbe huishi humo. Binadamu na viumbe huishi humo. Nne, huzunguka jua kwa siku 665. Hayo kweli kabisa. Hicho ni kipindi cha mwaka mmoja katika dunia. Siku 665. Hebu je, swali kwako, je, dunia pia huitwaje? Dunia pia huitwaje? Hilo ni swali kwako. Dunia pia huitwaje? Wengine watasema ulimwengu, wengine watayapa majina tofauti tofauti, lakini kwako, je, dunia pia huitwaje? Hebu tutazame picha hii. Najua picha hii si ngeni. Hii picha hii si ngeni kwenu. Picha hii najua unaifahamu jinsi unavyofahamu kiganja cha mkono wako. Hii picha si ngeni. Kisha kuna sayari inayofuata ambayo ni Mirihi. Sifa bainifu za sayari hii ni kuwa ukaribu kwa jua ni ya nne. Inaaminika viumbe wanaweza kuishi huko. Akumbuka kwa hivi karibuni wanasayansi kutoka kile kituo cha NASA wameweza kutuma kule vijigari vidogo vidogo ambavyo vimeweza kufanya utafiti kule. Juzi juzi tu wametuma kule roketi, na roketi ikachukua kipindi cha miezi 7 ili kufika kule. Mbali sana mno, kwa kuwa haliko karibu. Roketi inachukua kipindi cha miezi 7 ili ifike kule. Basi inaaminika kuwa viumbe wanaweza kuishi huko. Kwa hivyo tunawangojea wale wanasayansi wa NASA watatuletea ripoti gani. Aha. Kwa hivyo hebu tutazame picha ya hii ni sayari ambayo huwa mara nyingi utasikia wengine wanaita sayari nyekundu. Ina mavumbi mavumbi mekundu. Aha. Hiyo hapo picha ambazo unaweza zitazama pale ni za sayari hii ambayo inaitwa Mirihi. Kisha kuna sayari inayoita Mshtarii. Sifa bainifu za sayari hii ni kwamba pia huitwa Mshtarii. Pia huitwa Mshtarii. Ukaribu kwa jua ni ya 5. Sifa nyingine kwamba Mshtarii ni sayari kubwa kuliko zote. Sayari kubwa kuliko zote. Natumai sasa nimekujibu lile swali nililokuwa nimekuuliza pale awali kwamba sayari ipi ambayo ni kubwa. Sayari nimekujibu swali lile la kwanza kwamba sayari ipi ambayo ni kubwa kuliko zote. Ni hii tunaita Mshtarii, ambayo ni sayari ya 5 kwa ukaribu kwa jua ni ya 5. Pia huitwa Mshtarii. Hebu tutazame picha kweli, picha inatuonyesha kweli ni kubwa mno. Kubwa mno. Aha, kisha sayari inayofuata ni Zohali. Zohali, sifa bainifu za sayari hii ni kwamba ukaribu kwa jua ni ya 6. Pili, ni ya pili kwa ukubwa baada ya Mshtarii. Aha. Ni ya pili kwa ukubwa baada ya Mshtarii. Kisha ina mapete 7. Mapete 7. Juzi juzi tu hivi pia tuliiona ilikuwa karibu na mwezi, tukaiona kule angani. Wale ambao wanafuatilia mambo ya karibu ya wale wanasayansi tuliitazama. Aha. Ina miezi 10. Hilo la kushangaza kweli. Hapa duniani tuna mwezi mmoja tu.
Tukiona miezi 10 yatakuwa ni maajabu, mambo ya kushangaza. Kwa hivyo sayari Zohali ina miezi 10. Miezi 10 ambayo huonekana angani. Aha. Tukitazama picha ambayo tunaitazama pale ni ya Zohali na mapete 7 ambayo yapo pale. Tunayatazama pia, tumeambiwa kwamba ni ya pili kwa ukubwa baada ya Mshitari. Picha nyingine iko pale. Aha, kwa hivyo kwa Kiingereza inaitwa Saturn, safi, Zohali. Kisha kuna sayari ambayo inaitwa Kausi. Sifa bainifu za sayari hii pia huitwa Uranisi. Ukaribu kwa jua ni ya 7. Ukitazama picha pale, ukaribu kwa jua ni ya 7. Tukitazama picha pale, naam, ndiyo ile pale. Kausi pia huitwa Uranisi. Ukaribu kwa jua ni ya 7. Picha tunaitazama pale nyingine hapo ya sayari hii ambayo tunaita Uranisi. Kisha kuna ile inaitwa Sarteni. Sifa bainifu za sayari hii ni kwamba ukaribu kwa jua ni ya 8. Ukaribu kwa jua ni ya 8. Haina sifa nyingi mno. Kisha kuna tanbihi hapa. Kuna zaibaki tunaambiwa haina miezi, idadi ya miezi haipo. Kipindi cha kulizunguka jua tayari tumesema ni siku karibu 90. Kwa hivyo siku 88 hadi 90. Ng'andu au Zuhura haina mwezi wowote. Siku 225 inapoizunguka jua. Dunia nayo ina mwezi mmoja, siku 365 na robo, kipindi cha mwaka mmoja. Kisha kuna Mirihi ambayo pia inaitwa sayari nyekundu. Ina miezi miwili, inachukua takriban siku 687 kulizunguka jua. Kisha kuna Mshitari ambaye ina idadi ya miezi 14, inachukua miaka 11 kulizunguka jua. Makuu haya. Kisha kuna Zohali, kunayo Kausi na idadi ya miezi 5, Kausi ina miezi miwili, Sarteni miezi 17, Utaridi mwezi mmoja. Kisha kuna miaka 248 kwa Utaridi kulizunguka jua. Mambo makuu haya. Tayari tumesema kwamba miezi ni 8. Samahani, miezi sayari ni 8 ambazo tunazizungukia. Kwa hivyo kufikia hapo, mpenzi wa Kiswahili kutoka janibu yeyote hapa duniani, janibu yoyote hapa nchini, kutoka kila kona ya dunia hii, natumai umefaidika na langu kuu kutoka kwenu mwalimu wenu mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Kiswahili hakina mwenyewe. Kwa hivyo kama nimekosea hapa na pale, naomba msamaha kunikosoa katika kwenye comments, nikosoe kwenye zile comments, like, pia fanya sharing ili tukikuze Kiswahili. Kiswahili hakina ya mwenyewe. Kiswahili lugha tamu, lugha ambayo ni nzuri, lugha ambayo ni kito, lugha ambayo ni dhahabu. Hata inyeshewe haikosi thamana yake. Kwa hivyo asante sana kutoka kwa Ustadh Mwalimu Mukutsi Kelvin. Asante.